Mtazamaji, kabla ya kutamatisha taarifa zetu, tuangazie taarifa moja hapa ambapo serikali imeombwa kuwekeza zaidi katika vyuo vya ufundi vya binafsi ili idhibiti idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanahitimu kidato cha nne na kukosa alama za kujiunga kwenye vyuo vikuu. Akihutubu kwenye hafla ya 15 ya kufuzu kwa mahafala wa chuo cha ufundi cha Beacon kilichoko eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado, mkurugenzi mkuu wa chuo hicho Jane Wathome pia amewaomba wanafunzi kutumia ujuzi walioupata chuoni humo kujitengenezea ajira badala ya kusubiri tu kuajiriwa na serikali.
Lakini unajua kuna wengine hawasuki, kuna kusuka. Nita grade 3 plumbing.
Tupongeze hao ambao.
TVET has never been respected. They think it's for people without brains. You know, if you want to be an intellectual, if you, like, don't do those jobs. Aren't you clever enough? Didn't you get an A? And I always say, there are so many people that got an A and went to do medicine, and they should have been hairdressers.
We definitely need to partner with government institutions. However, the challenge we face right now is government does not fund or give scholarships to students going to technical, private technical institutions. So that is something that as association, it's called KENAPO, which is an association of organizations that are involved in technical training as private institutions. So we would appeal to the government to also recognize that majority of the students, they are not enough technical public government institutions that are training in TVET, but there are many, many, many private institutions where people have stepped up to bridge that gap.
This is the solution to the youth bulge, where we have a lot of youth who are not employed, who are looking for incomes and are looking for jobs. So if we give them enough skills at the technical level, we should be able to address our problem of youth unemployment in the country.
It doesn't matter what the grade you got in the high school, but at least you have to try something. When I say it doesn't matter what you get in the high school, it doesn't mean that you now go and sleep in class. Get something, a grade that can take you to TVET. If you miss the university grade, come to TVET.
Na mtazamaji, nimechungulia upande wa pili wa studio nikamwona gwiji fulani anafahamika kama Sam Munia. Namuona ni kama amerudi nyumbani. Sam alikuwa hapa miaka michache ambayo imepita, na ishara tosha kwamba wakati